Mimi ninaitwa Abduli Mustafa. Kwa sasa ninaishi jijini Dar es Salaam, ndiko ambako ninafanyia maisha yangu katika utafutaji wa riziki ama utafutaji wa kujiingizia kipato. Nikushukuru ndugu yangu kwa kuja ama kwa kunialika kushare na wewe hii story kwa sababu niliona matangazo yako ukisema kama kuna mtu mwenye story ambaye amewahi kukutana nayo kwenye mambo ya udereva ambayo kidogo ilimsisimua awasiliane na mimi kwa hizo namba uliziweka. Nikakutafuta kwa hizo namba, bahati nzuri ukanipokelea na ukanielekeza sehemu ya kukutana, ukanifuata, tukazungumza na niko tayari sasa kushare na Watanzania wenzangu na ndugu zangu na wengine pia wasiokuwa Watanzania hichi ambacho nilikutana nacho katika shughuli yangu ya udereva. Kwa sasa hivi ninaendesha pikipiki kwa maana ya bodaboda kwa hapa jijini Dar es Salaam. Nikisema hivyo bila shaka wote wanaelewa ni usafiri ambao unatumiwa sana kwa hapa mjini. Mimi sasa hivi ninakaribia mwaka mmoja ninaendesha pikipiki hapa mjini Dar es Salaam. Mwanzo nilianza naendesha kama kawaida zile za vijiweni, lakini kwa sasa hivi naendesha hizi tunazoita taksi mtandao. Huko kwenye taksi mtandao ndiko ambako hili tukio lilinikutia mpaka likanisisimua ama likanishangaza kiasi cha kuwasiliana na wewe kuja kushare na wewe hii story. Moja kwa moja sasa ndugu yangu, mimi nianze kukuhadithia nilichokutana nacho ambacho mimi binafsi kilinishangaza ama sijawahi kukutana nacho kwenye maisha yangu, na pengine wengine wengi watakaonisikiliza ninaamini nao pia hiki kitu hawajawahi kukutana nacho. Mtazamaji, ndugu yangu, siku moja nilikuwa maeneo ya Mikocheni. Maeneo ya Mikocheni, kwa watu wanaoelewa maeneo yale ya Mikocheni naweza nikawaambia ni pale kwa Vunja Bei pale HQ pale Vunja Bei HQ pembeni hivi kuna baba shop inaitwa Azizi kama sijasahau. Hapo Azizi ng'ambo yake, ng'ambo ya pili kuna car wash. Hapo hapo jana car wash kuna mti pale. Sasa pale kwenye mti kuna kivuli, kuna huo mti una kivuli. So sisi watu wa pikipiki wengi watu tunaenda pale kwa ajili ya kupumzika na kusikilizia request, kwa sababu tupo kwenye hizi taksi mtandao. Kwa hivyo tunakuwa tunasubiria request pale. Kuna kamti pale kwa wenyeji wa maeneo yale au madereva wenzangu wengi waliopita ile njia wanaelewa nikisema hivyo. Maeneo ya Mikocheni ilikuwa kama saa 4:30 kwenda saa 5 hapo mida hapo, kuanzia saa 4 mpaka saa 5 6 pale ndio tulikuwa tumekaa pale. Sasa mimi nilimpeleka abiria pale. Nilipompeleka abiria, so nikamshusha. Sasa kuondoka sikuondoka, ikabidi nibaki eneo lile kwa ajili ya kusikilizia. Kwa hivyo nikaweko niko peke yangu. Nikasubiri subiri, nikasubiri subiri, sijapata request. So muda haukwenda muda mrefu sana, akaja na dereva mwingine. Yeye alikuwa ametokea na maeneo ya Kawe. Kwa hivyo akanambia nimekuja sijapata request, nimeamua nilivyokukuta hapa ndugu yangu, nitulie hapa tupige story, kama tutapata request basi tutaachana hapo. Basi tukawa tunapiga story za hapa na pale, story za kazi, mambo yameenda yamerudi. Mimi nikapata request pale, ikaita request. Huyu mtu nilokuwa namchukua alikuwa anatoka pale anaenda Magomeni. Kaingia request nikapokea, nikampigia, ndugu yangu uko wapi? Akanambia niko mtaa wa pili hapo, kwa sababu aliniuliza na wewe uko wapi, nikamuelekeza. Akaniambia basi njoo mtaa wa pili upande wa njia ya chini. So ni mimi nikawasha pikipiki yangu nikaenda upande wa pili. Upande wa pili nikawasiliana naye akaja. Alikuwa ni sio kijana kama na umri wetu, amevuka kidogo, amesogea kwenye 38 kwenda 40 hapo au 45, maana hajavuka huko ukimtizama, ila sio kijana wa kwamba ni kijana wa umri wetu, amevuka kidogo. Basi alivyokuwa ni mrefu kidogo, sio mrefu sana wala sio mnene, ni mwembamba tu wa kawaida. Ana uweupe, ni kama Mpemba kiufupi naweza nikisema, kwa sababu alivyokuwa ni Mpemba niseme, ni Mpemba, sio Mwarabu pure, lakini alivyokuwa anaonekana kwa tafsiri yangu mimi haraka haraka naweza kusema yule mtu alikuwa ni Mpemba wa kiume. Basi bana, mambo vipi, tukasalimiana vizuri, lakini alikuwa anaonyesha ni mtu mwenye mawazo muda wote, toka nampokea namfuata pale, alionyesha ni mtu wa mawazo mawazo, lakini wala sikujali kwa sababu ndo mambo yetu ambayo tunakutana nayo sana kwenye hizo kazi. Tunawapakia watu wa aina tofauti tofauti, watu wenye mambo yao tofauti tofauti, so Huwezi kujua huyu mtu labda kimemsibu kitu gani. Basi kwa hivyo mimi sikujali stress zake alizokuwa nazo, kwa sababu muda toka tunatoka pale tunaenda tulipokuwa tunaenda alikuwa kama anasonya, mtu mwenye mawazo anakaa anatafakari anatafakari, nasikia kama analaumu laumu hivi, lakini mimi wala sikumuuliza wala sikuuliza, kwa sababu huwa sipendi nikishampakiza mtu nianze kupiga piga naye story. Na hizo story wakati mwingine huwa zinakaribisha mambo ambayo sio, ni watu wengi wameshakutana na majanga kwa ajili ya kupiga story na maabiria tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi huwa sipendi kupiga story na abiria. Mimi request ikiingia na kupigia na kufuata, ndugu yangu wapi, tunaondoka. Basi bana, nikamchukua yule bwana akapanda kwenye pikipiki tukaondoka. Akachagua tupite njia ya Rose Garden. Ina maana nirudi ile njia ya Mikocheni niende njia ya Rose Garden. Bila shaka watu wanaopitia ile njia mnaelewa. Kwa hiyo niingie njia ya Rose Garden, ninyoshe moja kwa moja niende kutokea njia ya Tandale. Nikiingia njia ya Tandale ndio niingia moja kwa moja mpaka Magomeni. Nikamwambia sawa, wala hamna wasiwasi, na mimi pia nilitaka nitumie hiyo njia. Tukaondoka. Ondoka moja kwa moja moja kwa moja. Sasa tuko pale njiani, yule mzee yule bwana mkubwa hali yake ilikuwa ile ile ya kuendelea kujilaumu kama kusonya, kama kujilaumu kama kusonya, lakini mimi nikamwambia fresh tu, hamna shida, acha tuondoke, ni mambo ya kazi hayo. Basi ndugu zangu, tumesogea tumesogea. Ukiwa unaendesha umempakiza mtu kwenye pikipiki, ina maana unakuwa unamsikia, yani unakuwa unajua uzito wa pikipiki, balance ya pikipiki, unakuwa unajua kabisa upo na mtu hata kama haongei, lakini ukiwa umempakiza mtu kwenye pikipiki ni rahisi kufahamu kwamba umempakiza mtu, na pikipiki ambayo haijampakiza mtu pia ni rahisi kuisikia. Kwa hivyo nikaa naenda naye naenda naye naenda naye naenda naye pale Rose Garden pale, ukishakata ile kona kwenye zile apartment za NCCF sijui kitu kama hicho, ukishakata kona kuna kituta kidogo kile kituta kikivuka kile kuna garden fulani ya rasta moja pembeni hivi. Bas, baada ya kuvuka ile garden pale kuna kituta fulani pale. Basi baada ya kuvuka kile kituta pop, niliangalia kwenye side mirror yangu hapa ya pikipiki, nilimuona kabisa jamaa bado ninaye kwenye pikipiki, nilimuona na nilitegemea labda ataongea kitu, sababu nilikuwa na speed. Kwa hivyo kile kituta nilikita kwenye tuta pop, lakini hakuongea chochote, na mimi nilimpiga kijicho, huyo mtu yupo. Basi tukasogea sogea sasa, kuanzia pale kwenye kile kituta.